2026 yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa, yatakuwa vile vile kama Baba alivyoambiwa. Tutatembea kwenye baraka zetu, tutatembea kwenye yale ambayo Mungu ametuambia. Haya, tumeandaliwa jambo fulani, tuliahidiwa vitu fulani, tuliahidiwa mipango fulani. Kuna mambo Mungu alikuahidia, kuna vitu Mungu alikuambia, kuna mahali ulitakiwa kwenda, imegoma kwenda. 2026 tutakwenda na jina jipya. Haya, tutakwenda na utambulisho mpya. Hatutakwenda kama Loisi tena, hatutakwenda kama Kristina tena, wala Fenki wala Matiaso. Tutakwenda na utambulisho mpya, tutakwenda na jina jipya. Hebu sema, napokea jina jipya, napokea utambulisho mpya, napokea Mungu. Rikapashetetetekeperia makaa. Unao utambulisho fulani mpya wewe, tutatembea nao. Kwa utambulisho huo, kila ofisi utakayoingia itakuelewa kwa jina la Yesu. Kila kazi utakayoifanya itakwenda kwa jina la Yesu. Kama vile watu wanavyokuwa wanafanya update mambo yao, Mungu na wewe anaku-update dakika za mwisho hizi, anakuuisha ili utakapoingia pale uingie kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Ratakapasheterebeka. Unang'ang'ania tu kwa sababu mimi haya jina Musa iko kwenye Biblia. Usijue mwenye maana ya jina ni mtu aliyekupa jina. Halo? Halo? Yaani mwenye maana halisi ya jina lako. Kwa nini umeitwa jina uliyokuwa nalo na utambulisho huo? Anayejua maana yake halisi ni aliyekupa hilo jina. Aliyekupa jina anajua kwa nini nimekuita Christina nisikuite Ana. Kwa nini? Anajua mwenyewe maana yake. Kwa nini nimekuita Shamila nisikuite jina fulani? Anajua maana yake. Haleluya. Kwa hiyo yako madhabahu ya majina ambayo yanabadilisha utambulisho. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema tena nakataa kwa jina la Yesu. Oh, mwanangu mimi nitaitwa Musa. Umetolewa majini wewe? Wewe ni wa majini? Yaani wewe ni umetokea huyu aliitwa Musa kwa sababu ya alipotokea. Kwa nini ametokea kwenye maji? Tumemokota kwenye maji. Kwa hiyo tutamuita sawa sawa na tulikomtoa. Ila wewe umetoka mbinguni, tutakuita sawa sawa na ulipotoka. Halo? Halo? Unajua mimi nimepewa jina zuri la Kikristo. Unaitwa nani? Mimi jina langu linaitwa Peter, au Petro, Petero, Petero. Jina zuri la Kikristo. Aliyekupa jina la Petro hilo hakumaanisha kwenye Biblia. Alimaanisha ana babu yake fulani alikuwa anaitwa Petro, ila kiga